Kindengesi. Hivi hivi ndo Marekani ukamsikizisha kwikwi. Kwikwi kwi kwikwi kwi.
Ati iende Marekani.
Kwikwi. Ndo apige show kweli kwikwi Marekani, kwikwi. Alafu yule mtoto anaongea sana. Wanamfundisha upumbavu wenyewe. Anatutukana sisi mafansi. Anashindana sijui na wanababa.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Wengi mliona show ya mwanadada Zuchu ilibuma pale Marekani, nikaona nimtafute meneja Dingano ana lipi la kuzungumza baada ya kuona show ya Zuchu imebuma pale Marekani. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, meneja Dingano wa Konde. Twenzetu hapo.
Sasa show kubuma ndo ulie dadangu. Show ikibuma rudi hotelini. Sawa, kakae jiulize wapi umefeli, jipange, full stop. Hata akina bana msio anachukua watu huko. Kuna kipindi walikuwa wanaenda hamna watu. Lakini wakajua makosa yao wapi, wakarekebisha makosa yao, wakajipanga kimusic, mwisho wa siku wakajua kabisa njia ziko wapi, si wale sasa hivi. Wanawafungulia njia kina Rema. Sawa, akina Yemi Alade wanapiga show za kibabe Ulaya. Ile yote kwa sababu akina P Square walishaanza mapema kufungua milango ya Nigeria kwamba mziki Marekani unawezekana. Mnasoma? Na kweli wakaja akina Wizkid, wakaja akina Davido, akina Burna Boy hao hapo, akina Rema, watoto kidogo, watoto wadogo sasa wanaimba. Safi, wanafunga kijiji.
Sawa.
Na wali
Wasanii wakubwa show zikibuma hawamwagi machozi.
unalia vipi? Jiulize, umekosea wapi, umefeli wapi? Wewe unaenda Marekani kupiga show, hata interview hujapiga redioni. Hujapokelewa na watu wenye akili zao. Umepokelewa airport, umepewa ua moja na watu watano. Alafu utegemee ukapiga show Marekani. Tusijidanganye. Tusubiri kwanza, muda wetu ukifika hayo mambo yote yatafanyika. Ila tatizo letu upande wa pili unapenda kuforce vitu ambavyo haviwezekani.
Msanii mkubwa huyu Zuchu.
Zuchu mara mwisho ameenda kupiga show Mbagala Dar Live pale. Hamna watu. Wewe unampeleka Marekani kweli jamangu? Kweli? Anatakiwa Zuchu wamwandae vizuri, wamtengenezee kwanza soko la nje, wamtengenezee soko la Afrika Mashariki. Uganda, Kenya, so wamempa tuzo. Si ndio? Wamempa tuzo msanii wa kike bora Afrika Mashariki. Mimi inaingia akilini. Sawa. Wamtengenezee mazingira kama wanamtengenezea mara vituzo tuzo kidogo uchwala au sio bana, mama ameenda kupiga show Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Hivyo ni Mombasa kidogo. Ukitoka hapo unasoga sogea kidogo ndio uende kule. Sasa wewe baskeli umiliki unataka leteza kweli jamangu?
Baskeli?
Umiliki unataka leteza? Kama show anashindwa kujaza pale Dar Live, unataka ukajaze show Marekani. Unafikiri Marekani kama pua kila mtu anayo? Kwamba hii ndogo hii kubwa. Wewe vipi bana? Wajipange.
Mimi ndo mama Kwikwi mimi.
Ndio maana Baba Levo kamwambia, unalia nini sasa? Kindengesi.
Zezeta.
Ukubwa wa mwambie Zezeta, eh? Ndio ukubwa huo. Baba Levo unajua anamchana mtu ukweli. Sikafeli, kamchana ukweli. Kwamba unalia nini sasa shemeji?
Familia akiwa Marekani.
Marekani watu wanalia. Marekani watu wanatafuta mkwanja. Tunalia Tandale pale, au sio bana? WCB pale tunadeka deka, tunashikana viuno sawa. Lakini kule wenzetu wamejipanga. Kila kitu kinahitaji international dola itembee.
Unaenda enda.
Sio maneno maneno. Hivi hivi ndo Marekani ukamsikizisha kwikwi.
Ati iende Marekani.
Kwikwi. Ndo apige show kweli kwikwi Marekani, kwikwi. Kwikwi. Ah, tusidanganyane bana. Wewe vipi bana? Bado sana. Mimi nachowaomba wamtengeneze vizuri. Atasubutu baadaye, lakini sasa hivi bado.
Sawa, wanasema kwamba hata Uganda hajawahi kwenda kupiga show, lakini hii imekuwa moja kwa moja Marekani.
Sio Uganda. Mbeya hajapiga show.
Mbeya
Yeye kama yeye Zuchu leo ana jambo lake Mwanza, tukaona kabisa Zuchu ana jambo lake Mwanza. Bado.
hajawahi kwenda.
Kuimba live hajui. Marekani hawataki ubabaishaji. Weka vitu humu, weka vitu humu, imba wazungu wakuone. Umenisoma? Sio namwambia DJ track namba 4. Ah, wale mambo yao kule hawataki. Kule hamna track namba 4 au track namba 5. Wanajua wao wanachokifanya. Track namba 4 Mbagala, Tandale. Track namba 4 ndio tunaweka track namba 4 ndani. Kwi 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 tunacheza wenyewe. Au sio bana? Track namba 5 nga, au sio sugar sukari. Track namba 6 nga, tumeshazoeana. Marekani ndugu yangu nasema track namba 7. Nyumba ndogo. Kweli Marekani naimba nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
I say. Ai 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 ai. Harmonize ndugu yangu wanyoshe vizuri. Unachelewa nini? Hebu wapitie kwanza hapa katikati hapa kama kawaida yetu.
Harmonize?
Upepo maana ukae sawa, upepo unatuharibia huo. Si aibu hilo, ile ni aibu.
We.
Nani wale Wasafi? Wasafi ndio wale. Sawa. Wanatuharibia sifa zetu.
CV imeshuka.
Haki ya Mungu imeshuka, itabidi tena Alikiba ndo atuheshimisha. Yao ndo anatuheshimisha kwa sababu imeshasahaulika ile. Hadi vilio vya yule mtoto vimeshasahaulika. Alikiba atuheshimisha. Sawa, anapiga show vizuri. Kabla hajaenda kupiga show anaenda kwenye maredio makubwa, anaenda ubalozini, unaenda kuchukua baraka kwa watu ambao wako hapa wamefanikiwa kule.
Sasa Zuchu
Sawa. Kuna baadhi Alikiba anatembelea hadi nyumba hadi nyumba za marafiki zake wengine wanaishi Marekani. Hii yote ni kujitengezea mazingira, hata baadaye kama kuna watu watano basi waongezeke wa 20. Mtuzumie zumie pale kama kawaida yenu, au sio bana? Mtupostie tujue kwamba basi sawa watu 20 mmetuzumu watu 30 50 kidogo tuna enjoy. Mara mwisho Mwambino swali mzumia hapa na show ya bana. Wakatuambia show amepiga yeye. Yaani ni uongo uongo tu.
uongo mwingi.
Uongo mwingi, show ya bana. Wanakuzumia wewe ndio umepiga show. Why?
Sawa.
Wewe baki Tandale, baki Mbeya, baki Mwanza, baki Kenya, baki Uganda. Tusumbue hapa hapa. Kule kuna watu wanasumbua, kila daraja lina watu wake, sisi tuna force.
Sawa, lakini inasemekana kwamba mwanamuziki ambaye anampoteza hadi show zinabuma Marekani ni Diamondplatnumz. Hii imekaaje?
Iko sawa?
Kwamba Mwambino anampoteza mtoto.
Yeye sio kumpoteza mtoto, anawapoteza watoto.
Mwambino.
Si anataka abaki yeye kwa sababu Mwambino pale ndani hataki apitwe na mtu yote. Kuwekea anachokifanya mtoto mdogo ambacho kita trendi, yeye hataki. Sasa unafikiri amempeleka nani? Mama yake Zuchu unampeleka Marekani, anahusika na nini? Mondi ndo anahusika na ile familia yake.
Mondi.
Asake wa Tandale ndo anayehusika. Asake wa Tandale, Asake muhusika amechukua tuzo. Sasa tuzo Asake ile ndo tuzo. Yake na bana ndo tuzo. Tusidanganyane. Asake wa Tandale naye kapata tuzo. Lakini Asake tunamjua sisi kapata tuzo OG. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond anatakiwa hawa watu awatengeneze kwanza, asikurupuke. Yeye mwenyewe akienda kule apate hata watu 20 au 30.
Ati. Mondi.
Sasa Mondi ameenda show za Marekani, amejaza wapi kijiji? Kuna show gani ambayo pale ametia fola au amevunja rekodi? Tukasema kabisa Diamond kwa Marekani anapiga show jamani. Nchi kidogo ikaongeleka. Wapi? Wewe umeona wapi? Marekani tofauti na Australia, Marekani tofauti na Sudani, Marekani tofauti na Oman, Marekani tofauti na Dubai. Humu nimekutajia humu, maana yake humu Afrika jantu wanaishi humu kibao. Marekani jomba yangu ni jimbo tofauti kabisa na sisi tunavyoliwaza.
Ndio Zuchu naenda Marekani mimi kuiwasha.
Alafu yani Marekani, yani ni Marekani kama unavyo Dar es Salaam hapa, si ndio bado wiki mbili hana mnato, hana watu.
Sasa baada ya show ya Zuchu kubuma nimeona watu wengi wamempa pole nyingi sana. Waliompa pole Zuchu unawaambia nini?
Mimi wa kwanza nimempa pole.
Umempa pole. Aibu huyu.
Nimemwambia hivi, rudi nyumbani ukanyonye kwanza.
Hujakuwa mtoto.
Uje kwanza kunywa maziwa ngamia ndio uende ukapiga show kule kwa wanaume. Wewe unakurupuka tu hapo umekunywa maziwa mbuzi unaenda kule.
Ati maziwa
Toa sadaka. Sawa, kunywa maziwa ngamia. Toa sadaka, jitoe. Mungu anakuambia jisaidie na mimi nikusaidie. Sijui umenielewa? Sasa umechinja mbuzi wawili unafikiri kula kuchinjwa mbuzi. Wewe mbuzi chinjia Tandale pa. Chinjia show za Mbeya. Kule wenzako wachinje mbuzi. Watu wanaangusha ngamia watano, mtu anaenda kupiga show Marekani. Baraka hizo. Upepo. Umeelewa? Ngamia. Sasa wewe vimbuzi. Vimbuzi vya Kigoma vinne tumechinja pale, mwisho wa siku wewe unaenda Marekani kupiga. Alafu anaondoka hapa anaongea vitu kibao Easter. Anatutukana sisi mafansi. Anashindana sijui na wana baba. Baba gani anaenda kushindana kule? Kwa hiyo kwenda ameenda kushindana nani? Kule. Yeye amesema anashindana na baba. Baba yupi? Au mwanaume yupi?
na show imebuma.
Show imebuma, baba gani anashindana yeye?
Wasemaga malipo ni hapa hapa duniani.
Duniani hapa hapa. Alafu yule mtoto anaongea sana. Na sio yeye. Wanamfundisha upumbavu wenyewe.
Ati wanafundisha?
Nakwambia hivyo. Sasa wewe uko Marekani unapiga show umevaa vile. Sarafina mtoto wa juzi tu hapa anatuonesha ufundi kwamba mimi ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ukiingia kwenye stage unatakiwa uvae hivi. Unamwona Sarafina anapojiblanda na kinyimbo chake iko kimoja iko mpe nyonyo mpe nyonyo mpe nyonyo. Au sio bana? Lakini akipanda pale stage unajiuliza huyu ni msanii, ni Mganda, Mnigeria au ni Marekani? Anaonesha utofauti.
Sawa.
Sasa wewe una gauni kutoka juu mpaka chini.
Sawa.
Ah, sio hivyo.
Sawa, tumezungumza mambo mengi ya Zuchu, ningependa umwambie neno moja. Show imebuma pale Marekani, labda Zuchu aongeze kitu gani ama abadilishe kitu gani?
Aongeze tu mapenzi kwa Diamond.
Ati aongeze?
Basi. Vitu vingine achana navyo. Aongeze tu chachu ya mapenzi kwa Diamond amuoe. Basi. Amshukuru Mungu kwa sababu kuolewa na Diamond kidogo nayo nyota.
Labda unampa nafasi ya ngapi mwanadada Zuchu kwenye game, kwa sababu show imebuma tena kwenye mataifa ya watu? Kwenye game namba ngapi?
Nafasi ya wiki.
Nafasi Zuchu?
Wiki. Ana nafasi ya wiki.
Nafasi ya wiki.
Maana yake 1 mpaka 7.
7 days.
Yaani katika top 5 yule hayupo.
Top 5?
Hayupo. 10 bora yupo. Wa 7.
Kisha
Umeelewa? Tunavyozungumzia msanii na mwanamuziki ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hatuzungumzie skendo sisi. Hatuzungumzii si kiki. Tunazungumzia muziki. Nandy anafanya muziki mzuri. Ruby anafanya muziki mzuri. Nani asiofahamu? Umeelewa? Kuna mtu ambaye anaweza kafanya muziki mzuri kwa upande wa kike kama DJD.
Sasa unakumbuka kauli ya Zuchu alisema kwamba yeye Zuchu wasanii wote wa kike amewafunika.
Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana? Akamfunike Diamond shuka, anaweza akamuoa. Kwenye muziki kuachana nako. Sisi huku sasa hatutaki maneno. Na hatutaki kiki. Hatutaki vijembe. Wewe kama mtoto wa kike unajua kuimba, unataka kushindana kwanza na watoto wa kike wenzako, imba nyimbo zinazoeleweka. Usituimbie nyimbo za kwenda club siku mbili tatu zikapotea.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.